Kwa bibi kumsalimia. Shikamo. Salama, vipi hali?
Nzuri za kwenu.
Naona chuma chuma nani?
Tunakata mbegu tutapanda kingine.
Tembele. Mbegu. Uende kupika hiyo?
Naenda kupanda.
Kwema lakini.
Kwema baba, za kwenu?
Namshukuru Mungu. Asante. Na leo tumekuja kwa bibi kumtembelea, lakini shika damu hivi.
Kama anagombana.
Makoma. Tunakuja kuambia watu tulipoishia. Takuwa babu kafunga nini hapa? Jamani, tuliweka sehemu moja tu plasta, sehemu nyingine hatujaweka. Hey. Mwenye nyumba yake kafunga babu. Babu kafunga nyumba. Bibi. Bibi. Yaani kwa bibi mbona kuna choo tena?
Asante.
Babu.
Asante. Asalamu alaykum.
Shikamoo.
Bibi, shikamoo.
Mbona hapa kama kumewekwa nani choo na bafu? Yaani kwa bibi kama kumewekwa choo na bafu hivi. Kumetengenezwa hapo kumekuwa vizuri kidogo.
Bibi, vipi umepumzika kwanza? Asante.
Hebu tuone kulivyo. Kumewekwa kwa mashimo shimo chooni hivyo hivyo. Kumefunikwa. Jamani, hilo safreti ndo la chooni hilo jamani, umeona? Kumewekwa miti, kumewekwa hapo ndo panapomalizia haja yetu. Alafu hili ndo bafu la bibi. Huku ndo bafuni. Umeona? Bafuni. Lakini bafu ndo kama hilo. Pembeni lina shimo, kuna safreti. Kwa hiyo babu anaoga hapo, maji yanateremka kwenye hilo shimo hapo bafuni. Kwa huku bafuni, huku chooni. Kwa kuna chum nani choo na bafu. Kwa hiyo hapo ni choo na bafu. Nadhani nimeonyesha, mmeona. Wazee wangu ndio wameamua karabati hivyo. Waweke hivyo, waweke chini masafreti hivyo. Kwa hiyo shimo wamelifunika tu hapo na kibati. Kama unaona hivi, wamefunika na kibati hiki hapo. Kwa hiyo hapo ni shimo, shimo ni dogo tu wamechimba, wamefunika, wameweka na bati yao. Basi mtu unakaa hapo unamaliza haja zako. Si mradi imetoka tu haja, basi mambo mengine yaendelea. Pishi nao naendelea. Jamani, bibi amerudi. Bibi amerudi. Bibi.
Umo unapika nini kwanza umo?
Haya. Unapika nini bibi?
Ah.
Unapika kisamvu? Sasa kimeiva au? Ah. Kwema lakini. Babu huku ulifunga? Hebu naomba fungu yake nionyeshe watu tulipoishia. Hebu chukua funguo yake tuone. Jamani, bibi amerudi. Nenda kafushikamo.
Marhaba bwana.
Kwema. Za masiku. Mzima. Kidogo naona mwendo. Sasa hivi umetaradadi. Mguu umepona eh? Ah, baba mwenye nyumba huyo.
Karibuni.
Tunataka tuoneshe tu watu tulipoishia. Ya mtazamaji wa DTV, tulipiga plasta chumba hiki kimoja. Kama unaona hiki chumba chote hiki kimepigwa plasta. Chote. Chote hiki kimepigwa plasta chote. Bado chumba kile kingine, na hiki chumba kikubwa kama nini. Bado hapa sebleni kupigwa tu plasta. Pigwa plasta, na tunamshukuru Mungu pia wiring tulifanya. Bado kuweka tu nani ya mita hivyo basi. Ha babu, si hatukai hapa, tunakaa huko huko. Huku ndani kuna nje ndo kuna hewa vizuri. Tutakuja kuongelea huko huko nje. Kwa naonesha tu watu huku jinsi ilivyo.
Ule mwiko unajua utakuwa mlonge.
Jamani yani. Mlango upi? Mlongo?
Mlonge.
Mlonge.
Ndio huo.
Unasaidia nini?
Ndio anasema dawa sijui ya UTI sijui dawa nini.
Dawa UTI? Nani amekwambia?
Si ndio bibi siku alikuwa anauchambua pale nje au umesahau?
Ndio huu mti wenye mlonge? Si hujui.
Mlonge
Jamani, chumba kikubwa damu hiki. Kikubwa sana afu kina hewa.
kubwa sana.
Jamani ndio hivyo tulikuwa tunaonesha tulipoishia. Leo tumekuja kumtembelea bibi, najua muda mrefu kuja kumuona, lakini alikuwa kwenye msiba huko.
Naona sasa amerudi. Bibi, tuingie. Mtazamaji wa DTV, nimekuja kwa bibi baada ya muda mrefu sana bibi kuondoka kwenda kwenye kumalizia mazishi ya mtoto wake. Na sasa nilipigwa juzi simu nikaambiwa bibi amerudi kwao, nikaamua na nije nami kumuona na kumjulia hali na kumpa pia pole, hatupe habari za huko alivyoenda kwenye msiba mpaka kurudi hapa siku ya leo. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji wa DTV tuingie ndani ili mradi tu tuweze kuongea. Odi. Odi tena.
Karibu sana, karibu sana.
Mbona kuna hewa nzito hivyo? Vipi tena huko? Mliko mnapikia ndani?
Ni mahala penyewe tu moshi unapotoka kule unaingia ndani.
Pale pale jikoni hapo.
Ehe. Wa sisi tunasema kilugha chetu tunasemaje Adamu? Tuna bibi.
Ebe, marahaba.
Shikamo. Vipi hali?
Ah, sija.
Mbona umenawili babu? Mbona bibi kama kanawili hivyo?
Nimenawili jasho. Jasho.
Yao nyumbani kumekupenda.
Sijui. Sijui.
Ujui? Lakini ulivyorudi babu hajakwambia umebadilika kidogo?
Hajaniambia.
Hajakwambia? Ah, babu bwana, kabadilika mke. Kabadilika kidogo.
Alikuwa na mawazo ya mwanawe.
Vipi lakini?
Ah, tujambo.
Safari yako vipi?
Hali yangu hivyo hivyo sijambo. Kwa hivyo nimefika salama. Shughuli 40 imepita. Sasa ilivyopita inatakiwa mwezi wa 9 tena wananiambia niende kwa sababu ya eda.
Kwa ajili ya nini?
Mwanamke na katika Uislamu wanasema eda ifike siku zake, alafu tuende kumtoa kama mwali. Kwa hivyo itabidi sasa mimi nifanyaje, niende mwezi wa 9. Sasa sielewi kama nitapata nauli ya kwenda.
Ya kwenda. Kwani hiyo eda inakuwaje? Eda sinasikiaga wanawake na wanakaga eda.
Ndio wanawake wanakaa eda.
Ah, kwenda maana si mke au ni mpaka mama?
Yaani ni mwanamke huyo. Huyo aliowafariki ndio mwanangu mimi wa kiume. Kwa hivyo wanamweka eda kama mwali.
Ambaye mkwe wako wewe.
Anavaa kaniki. Kwa hivyo nikanitoe mimi ninunulie, sijui wanasema sijui nguo ya kwenda kunitoa huyo mwali. Sasa nikawaambia maisha yalivyokuwa magumu, sijui kama nitapata nauli, kama nitapata chochote cha kwenda kunitoa huyo mwali. Katika Uislamu ndo wanasema usema ndo nani yake eda yake, yani lazima wewe umpe nani nguo mpya, na viatu, kama na nkufu, yani kama mwali tu.
Kama mwali. Ah, sawa.
Kwa hivyo mimi nimekwenda kuzika kwa mwanangu.
Ulipofika huko
Nilivyofika kule mwanangu ameondoka kwa ajili ya shida, umasikini, kutokuwa na hela. Ndio mwanangu ameondoka huyo wa kiume, nimemzaa mwaka 80.
alishindwa kwenda hospitalini.
Alikwenda lakini akaambiwa UTI, kumbe ilikuwa si UTI, ameishiwa maji na damu. Aliishiwa maji na damu pamoja. Kwa hivyo mimi ndo nilikuwa namtegemea yeye kusema anapokuwa huyu ndo mimi atanisaidia hata nikienda nyumbani. Sasa wamene
Usilie bibi, tunakukumbusha machungu. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu kama umerudi salama. Jamani, bibi tukimkumbusha machungu ya mtoto wake analia. Pole bibi, yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo linalotokea basi Mwenyezi Mungu ndo amelipanga. Lakini kikubwa tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu kama umerudi salama, lengo letu tutakiwa urudi salama hapa. Lakini umerudi lini hapa nyumbani?
nimerudi juzi.
Urudi juzi eh? Uliporudi hapa nyumbani, hali ya nyumbani umeionaje?
Hali ya nyumbani ni ngumu tu, ngumu kwa sababu huyo babu nimemkuta na hali yake si mzuri.
Bado ngumu.
Hasa ndio ikawa nikikumbuka tena ya mwanangu, na huko tena naona maisha magumu, sina lile wala hili.
Umekuja kuangalia kwenye uliondoka ujenzi hatujaweka chochote. Uliondoka hata bati hatujaweka.
Lakini nimekuta mambo mazuri, limewekwa bati, halafu na mabomba ya umeme, nikasikia na maji.
Ndio. Tayari.
Bado mabomba kwa kuwa yako mbali hayajafika. Kwa hivyo nashukuru nilivyorudi salama na tumemwagika, ila mwezi wa 9 natakiwa niende tena.
Kule tena. Na masuala ya bomba umeambiwa kwa sababu mabomba hajafika, si ndio? Mpaka leo.
Nimeambiwa kusema mabomba hayajafika.
Jamani mtazamaji wa DTV, kuna mtu alitupa hela ya maji, kaambia Fabi wavutie bibi hawa maji, lakini kule Dawasco, si ndio Dawasco eh? Mabomba wana mapungufu ya vifaa vya maji, vya kuvutia maji, lakini prosesi zote kila kitu tayari. Kwa ina maana hapa kilichobakia ni kitu kimoja kwa ajili tu ya sisi kuja kutuvutia mabomba, tuletee mabomba mpaka hapo. Akishatuletea mabomba basi sisi ina maana tutabibi ataanza kufungiwa maji, wataanza kuchota maji hapa nyumbani.
Na maisha magumu kwa sababu pale waliniletea ile chakula, sasa kimeisha
Kipindi kile sasa hivi kimeisha.
kipindi kile. Sasa na mimi nimerudi na maisha nyumbani yanazidi kuwa magumu tu. Watanzania nawaomba wanisaidie chochote walichokuwa nacho, 100, 200, 300, naomba wanisaidie sana kama binadamu mwenzio, na sisi wazee watu wazima kama hivi, kwa sababu mambo mengi yamenikuta. Mama nimemzika mwaka jana, mwaka huu tena anakatwa mwanangu. Kwa hivyo ndo na maisha magumu, sijui kusema nitaenda na nini kwenda kumtoa huyo mke wake.
Basi ondoa shaka kwa hilo. Tutajitahidi kwa ajili ya hali na mali, utaenda tu kama nani. Basi bibi, nimekuletea huu mswala. Kuna mtu aliniambia nikuletee huu mswala kwa ajili ya wewe kuweza kuswalia. Si nilikwambia ukishamaliza kule nitakuletea pia na mswala kwa ajili ya kuswali kule kwenye ile nyumba, si ndio?
Yeah. Uliniambia kusema utaniletea mswala wa kuswalia. Nashukuru sana. Na yeye aliotoa mswala kama huu, Mungu ndo atamlipa. Mimi nashukuru sana, nafurahi kwa sababu ananielekeza ni kumuomba Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu si wa kumwacha nyuma. Mwenyezi Mungu yeye ndo kwa kila binadamu, yeye ndo wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nashukuru, azidishiwe, asiwe na matatizo yoyote. Namwombea na hawa watu wanaokuja hapa, wajukuu zangu, nawaombea sana na kazi zao, waendelee vizuri, wasiwe na matatizo katika familia yao, maadui apite nyuma yao. Ndo nachoomba mimi.
Haya bana, baada ya kuleta hivyo kuna hivi viatu bwana nilipewa muda mrefu nivilete navyo hivi, lakini navyo nikashindwa kuvileta kipindi kile kwa sababu tu wewe pia ulikuwa umeondoka.
Ndio
Nikasema ngoja nikusubiri urudi. Hivi ni kwa ajili ya babu. Babu, hebu angalia hivyo.
babu,
Vitakutosha?
inanitosha.
Nakutosha eh? Hebu vaa hivyo. Sasa sijui babu, sijui ndo bibi, yani hata sielewi hivyo viatu. Itakuwa vya babu eh? Na hivi
Hizo ndio zangu.
hizi zitakuwa zako eh?
Hizi zangu.
Hebu testi na wewe tuone hapo vinaingia.
Yebo yebo.
Ehe, ndo nzuri hizo kwako. Sasa babu kwa sababu ya mguu
Asante.
unaonaje hapo?
Hapo napendeza.
Mashallah.
Furahi.
Nimekuenea
Zimenienea vizuri na washukuru sana.
eh? Naona hata babu pia na zenyewe zimemnani.
Hivi ninajitoa mawazo. Kimetoka, ametoka roho, lakini kuna roho zingine zimebaki za kunipa faraja mimi.
Kweli za kuwapa faraja. Babu, vipi?
Bwana salama sana.
Tangia tulivyoondoka ile.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko salama kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Bibi nimemsubiri mpaka karudi.
Karudi salama, mambo ya huko yote ameyamaliza. Bado yeye kurudi tu mwezi wa 9 ili akamalize shughuli ya kumtoa mama mkwe wake. Ila mimi hapa ndio si jambo, japokuwa na jikongoja kongoja, lakini bado mifupa bado haijashika sawa sawa.
Haija nani?
Hata kazi kwa sasa hivi siwezi kufanya kazi na siwezi kuingiza hela kwa sababu bado nipo nyumbani.
Sawa. Bana, mimi nilikuja na nilikuja pia kuonesha watu pale ambapo tumefikia kwenye ujenzi. Tulipiga plasta chumba kimoja, bado nyavu, bado kupiga plasta chumba kingine kile na kupiga sakafu chini, mradi muweze kufanyaje kuingia ndani.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo hebu sasa hivi tunaomba ndugu zangu watazamaji wa DTV, kama tuna uwezekano wa kuweza kuisupport hii familia tena, tumalizie nyumba yao, mradi bibi na babu waingie, watoke kuishi hapa ambapo walikuwa wanaishi hapa.
Limebomoka jana, nilikandika hiyo jana.
Ehe. Jana umekandika?
Libomoka ufa.
Ilibomoka.
Na kule nyuma kule nabomoka, yani imechoka hata ili bati na wasiwasi kusema linaweza kutuanguka kwa sababu limebonyea kabisa kwa huku.
Nimeona nani? Ilibomoka tena.
Limebonyea.
Basi sawa, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na nani?
Hivi maisha bila bibi ilikuwaje?
Maisha bila bibi kwa kweli nilipata tabu sana, kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwepo naumwa. Kwa hiyo nilikuwa sasa hata jinsi ya kupika nilikuwa nashindwa, lakini nilikuwa najitahidi tahidi hivyo hivyo kupika uji, kupika ugali kidogo, kijitonge changu nakula na dagaa zangu nakula basi. Lakini maisha yalikuwepo ni magumu sana kwa kweli, manake mke wangu kakaa karibuni mwezi mmoja na nusu. Kwa najitahidi, atakaye utamtegemea nani? Kila mmoja na familia yake, kila mmoja na maisha yake. Nilikuwa najitahidi tu hivyo hivyo kujipikia basi.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kusapoti familia yetu hii, bibi na babu, tukiendelea kuwasapoti katika nyumba yao hii tuweze kuimalizia waweze kuhamia. Tulipiga wiring, tuliweka kila kitu ndani, lakini tumeonyesha mazingira yote na hii familia nadhani watu wanaijua. Vitu hivi jamani, ilipewa muda sana kwa ajili ya kumletea bibi yetu, lakini bibi akawa amesafiri. Kwa hiyo ikasema ngoja nisubirie ndani ya mwezi mmoja na nusu hivi, nimesubiria mpaka amerudi ndo nimekuja nimewaletea. Niletwa hivi viatu, dadangu mmoja aliniletea hivi akaniambia pelekea bibi na babu, ndo namshukuru Mungu leo wamerudi. Niliwahifadhia kwa ndani ya mwezi mmoja na nusu nikawahifadhi. Sasa hivi wamerudi, nimewapa viatu hivi, wamevaa wenyewe, wamependeza mashallah. Na mswala huu hapa, kuna mtu akaniambia Fabi, mchukulie mswala bibi huyu, kama tulete mswala huu. Miswala imekuja mingi sana, naye yuko ndani pale miswala mingine. Kwa hiyo yote kwa wote tuendelee kusupport watu wote ambao tunawaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.